Who are ruling over your life.
Mungu akufungue leo.
May God deliver you today.
Mungu akuponye leo.
May God heal you today.
Mungu akubariki leo.
May God bless you today.
Ndio maana nimekuja hapa.
That's why I've come here.
Nimekuja uokolewe.
I've come for you to be saved.
Nimekuja uponywe.
I've come for you to be healed.
Nimekuja ufanikiwe.
I've come for you to prosper.
Nimekuja ili ufanikiwe.
I've come for you to succeed. Hallelujah.
Hello.
Amen.
Hello.
Soma.
Na mateka yake aliye jabali
Mateka ya aliye jabali wataokoka.
wataokoka, kwa maana
Unaweza unaishi kumbe umetekwa.
You might be living, but you are captive.
Soma.
nitateta na yeye atetaye nami,
Nitateta na anayeteta nao,
nami nitawaletea wanao wokovu.
nitawaletea watoto wako wokovu,
Yes. Na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe.
na hao wanaokuonea. Hebu sema wanaoonea.
Those who oppress you.
Mwambie jirani yako, unaweza kuwa upo lakini unaonewa,
Tell your neighbor, you might be here, but you're oppressed.
haupati kazi.
You are not hired.
Na uelewi kwa nini hupati kazi, kumbe kuna watu wanakuonea.
And you don't know why they don't hire you. But there are people who are oppressing you.
Haupandishwi cheo, wanaokuja wanakupita, kumbe kuna watu wanakuonea.
You are not promoted. Those come behind you, they are promoted. But there are people who are oppressing you.
Miaka ya kuolewa imefika, lakini watu wanapita tu kwako, kumbe kuna watu wamekufunga wanakuonea.
The time to get married has arrived. But people are just passing to you. But there are people who have bound you because they are oppressing you.
Nimekuja kukutoa mikononi mwa wanaoonea maisha yako.
I have come to take you out of the hand of those who are oppressing your life. Hallelujah.
Mume wako, mume wako unamfurahia ni mume mzuri, lakini pombe zimemharibu.
Your husband. Your husband. You are happy that he's a good husband. But drunkenness.
Kumbe kuna watu wanamuonea.
But there are people who are oppressed.
Nimekuja kukutoa mikononi mwa wanaokuonea.
Take you out of those who are oppressing you.
Sikiliza, ninaposimama hapa siwakilishi elimu yangu, sisimami hapa kuwakilisha cheo chochote, nisisimami hapa kuwakilisha ukoo wangu wala dini yangu.
Listen, when I stand here, I don't represent my education. I am standing here to represent any title. I am not standing here to represent my clan, neither my religion.
Ninasimama hapa kumwakilisha Yesu anayeponya, Yesu anayefungua, Yesu anayebariki, Yesu anayewatoa watu kwenye kilio.
I am standing here to represent Jesus who heals. Jesus who delivers. Jesus who blesses. Jesus who saves people.
Na leo utafunguliwa, leo utaponywa, leo utabarikiwa, familia yako itaponywa, nyumba yako itaponywa, watoto wako wataponywa, na ardhi yako itakombolewa
And today you'll be delivered. Today you'll be healed. Today you'll be blessed. Your family will be healed. Your house will be healed. Your children will be healed.